Kwa upande wa Simba, umesema Marius Omog amekuwa na tabia ya kucheza na mpira hasa picha pili, lakini tumeona kwa upande wa langoni Tanzania 1 Aishi Manula
Aishi Manula ameshathibitika tangia yuko Azam, amekuwa akitegemewa na amekwenda Simba, amekuwa akitegemewa na performance yake of course ameshaithibitisha na ni miongoni mwa makipa ambao amekuwa consistent kwa kiwango kwa muda takriban miaka miwili miaka mitatu, tofauti na makipa wengi ambao unaweza ukamwona katika mechi tatu mechi nne yupo chini, alafu baadaye unamuona mechi nne tano yuko vizuri, lakini kwa Aishi Manula ameshathibitisha, ingawa bado kuna magoli ambayo amekuwa anafungwa ambayo yanaonekana kuwa ana lack kama magoli yafungwa akiwa katika timu ya taifa, kwamba ana lack concentration, kwamba hausomi mchezo, kwa sababu sometimes moja kati ya sifa ya goalkeeper ni kupredict kwamba ule mpira iwapo utatokea hivi mimi nitafanyaje. Ni moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo goalkeeper, lakini Aishi Manula of course ni miongoni mwa makipa ambao wana uzoefu na Simba walimsajili kwa sababu hiyo. Usajili wa Simba ulikuwa unajieleza kwamba wamesajili wachezaji kwa ajili ya kupata matokeo. Unapomchukua Aishi Manula hauji kwa ajili ya kumkuza, unamleta pale kwa ajili ya kupatia matokeo, na so far katika mechi ambazo amecheza ameshathibitisha. Unakumbuka mechi ambayo aliocheza na Mbao pale Mwanza, of course alikuwa na fantastic saves za kwake zaidi ya tatu, yani kama asingekuwepo yeye pengine ile sare isingepatikana. Kwa hiyo kwa Aishi Manula pale golini katika kipindi hichi ni wakati wa kwake, ni wakati wake kwa sababu yupo vizuri na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hizo save, lakini pia hata kwenye kuipanga defense. Katika mechi kadhaa ambazo amekuwa Mwanjali hachezi, kwa sababu Mwanjali naturally ni leader, ni kiongozi, hata akiwa mtaani nimesikia ni kiongozi. Sasa katika mechi ambazo Mwanjali amekuwa hachezi, akicheza Juko au Kotei au akicheza na Salim Bonde, sometime huwa kuna kosa leader, lakini Aishi Manula huwa anachukua jukumu hilo na unamuona kabisa kwamba leader sio wakati tu mpira unakuja, leader hata wakati mpira upo kule au mpira umesimama unamuona anawaelekeza wenzake. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye anatosha kuwa katika nafasi ile na of course katika kiwango chake bado yupo vizuri, ana nafasi ya kuendelea nani.
umezungumzia hapo, hebu tuangalie napo kwa haraka haraka upande wa defense ya Simba ambayo kumekuwa na watu ambao wana kile ulichokizungumzia kuleta mashambulizi na kuzuia pia kwa wakati mmoja.
Ukianzia hapa kwa Erasto Nyoni, huyu ni zaidi ya defender. Erasto Nyoni, kuna mechi moja tuliangalia, tulikuwa tumekaa na kocha gani? Nafikiri tulikuwa tumekaa na Kamfumu. Tukawa tunazungumza, Erasto Nyoni unaweza kumpanga namba 9 na akaperform vizuri. Unaweza kumpanga namba 10 na akaperform vizuri. Kwa sababu nafasi ambayo amekuwa akicheza aidha beki ya kulia au beki ya kushoto, kama hivi anacheza beki ya kulia leo kwa sababu Mohamed Hussein kwa upande wa kushoto, ni nafasi ambayo ameshacheza akiwa Azam, amecheza timu ya taifa na amekuwa akitendea haki. Anapocheza kwenye sehemu ya central defense mchango wake unaonekana. Anapocheza sehemu ya holding midfield. Kwa hiyo ni utility player, ni wachezaji ambao hakuna kocha duniani ambaye hapendi kuwa na wachezaji kama hawa. Kwamba panapokuwa na tatizo lolote yeye huwa analichukua jukumu hilo na analitekeleza kwa mujibu wa nafasi ile. Kwa hiyo Erasto Nyoni amekuwa akicheza ile fullback, na ukimwona akivua katika hatua ya pili, unajua fullback unapokuwa unalinda, unapokuwa unashambulia upande wako huu wa kulia au wa kushoto, unakuwa ni wing, ndio maana inaitwa wing back, kwamba unakuwa back wakati wa kulinda, lakini unakuwa winga wakati wa kushambulia.
Wing back.
Amekuwa akitendea haki na ndio sababu amehusika katika magoli, kachilia mbali kufunga, lakini anafikiri ana assist zaidi ya 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ana assist 5.
5, ana assist 5
Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya mchezaji gani. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walisajiliwa, the right choice ni pamoja na Erasto Nyoni, kwa sababu mchango wake so far unaweza ukaulinganisha na mchango, unaweza ukajumlisha na michango ya kina Okwi na michango ya kina Aishi Manula, lakini ni mchezaji ambaye hakuna kocha duniani ambaye anaweza akamwacha mtu kama huyu. Hapa katikati Juko Murshid, huyu ni mchezaji wa kimataifa, ana uwezo mkubwa na tangia ameanza kucheza Simba hajawahi kucheza chini ya kiwango.
katika mechi za
Katika mechi zote amekuwa akicheza Simba, ukiachilia mbali mechi za timu ya taifa Uganda the Cranes ambazo kule anakuwa anategemewa, lakini hapa pale ambapo amekuwa kuna wakati akiwa anaanza, kuna wakati haanzi, na hii ni kwa sababu ya sometimes kuwa na watu wengi ambao wana uwezo unaofanana. Of course ni vizuri, lakini kuna watu wana uwezo wasiwatumie kwa sababu hakuna nafasi. Kwamba wako watu wote kama kwa timu nyingine yote walikuwa wanacheza, lakini kwa sababu wapo kwako na wanacheza madefender wawili, kwa hiyo hakuna namna. Kwa hiyo Juko Murshid amekuwa ni miongoni mwa watu ambao hawajatumika sometime pia kwa sababu hiyo, kwamba wako kina Mwanjali, yuko Salim Bonde ambaye amekuwa akicheza sometime wanacheza Kotei. Kwa hiyo kwa Juko Murshid ni miongoni mwa madefender ambao wana vitu vingi ambavyo vinatakiwa kuwa defender, kwamba mipira ya juu amekuwa anacheza, lakini pia amekuwa anasaidia pia kuanzisha mashambulizi. Utulivu wake ni miongoni mwa vitu vya msingi sana. Jukumu la kulinda analifanya vizuri, na jukumu pia la kuanzisha mashambulizi amekuwa akitekeleza vizuri, ingawa na yeye pia weakness yake iwapo kama mtu anayecheza naye akiwa conscious kumjua ile personality yake, ni mtu ambaye Ukimchokoza kidogo yuko vulnerable, anaweza akakurudishia, na siku zote akikurudishia mara nyingi sana penalty yake.
Mbabe mbabe.
Yani mimi nikikupiga ngumi wewe, refa akapiga filimbi, wewe ukinirudishia, yani wewe ndio umefanya kosa kubwa zaidi kuliko mimi. Sasa Juuko Murshid yuko vulnerable katika eneo hilo. Mara nyingi sana kama watu wakiwa wanamjua yule anayekabana naye, anaweza kuwa akamfanyia hivyo na akamsababishia akapata kadi. Kwa hiyo kwa Salim Bonde, of course ni mchezaji ambaye anacheza aina ya mpira ambao Simba wanautaka, kwamba ni mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi. Of course yuko mpira ambayo huwa ana clear moja kwa moja, lakini kwa jukumu la kuanzisha mashambulizi na anaweza kuintercept, anaweza kucheza mipira ya juu, ingawa wakiwa wanacheza kama Mwanjali anakuwa hayupo. Of course leo atacheza Mwanjali pamoja na Juku leo katika mechi ya leo hii ilikuwa ni prediction, lakini atacheza Mwanjali pamoja na Juku. Lakini Salim Bonde huwa alikuwa akicheza na Juku au akicheza na Kotei, mara nyingi sana huwa anajikuta mpira mmoja wanaenda wawili, kwa sababu kila mtu huwa anajiona yeye ana jukumu la kukaba, wakati ilitakiwa mmoja aende mwingine abaki, lakini kwa leo hataanza. Kwa upande wa Mohamed Hussein, huyu alipata injury kwa muda mrefu, lakini tangia alivyoingia aliwathibitisha wrong watu, tukiwepo sisi hapa tulisema kwamba kwa kawaida normally mchezaji ambaye hachezi huwa akiingia yale mapungufu ya kutokucheza mechi huwa yanaonekana, lakini Mohamed Hussein tangia alivyoingia baada ya kurudi kutoka kwenye injury alionekana kama vile alikuwa anacheza mechi zote. Kwa hiyo so far ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye kushambulia pia na kwenye kulinda, lakini kingine cha ziada ambacho huwa anakifanya ni kwenye coverage, ile mipira ambayo fullback ya kulia akapanda alafu inapigwa mpira katikati, mara nyingi sana amekuwa na mchango mkubwa sana wa kusaidia.
Yeah. Hiyo ni nafasi ya ulinzi, lakini sasa tuangalie kwenye nafasi ya viungo ambayo Simba siku zote huwa wanajisifia, na kwa msimu hii miwili wamekuwa na viungo wazuri na wameongeza idadi ya viungo wengine wazuri.
Ukianzia kwa Mzamiru, of course huyu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana tangia ameingia kwenye kikosi cha Simba. Mchango wake sio tu kwenye kufunga magoli ambayo amefunga, lakini hata kwenye kupush team. Sometimes pia huwa push ikipotea mwalimu huwa anamuingiza Ndemla, lakini huyu ni mtu ambaye huwa anapush team. Yani timu ukiangalia mpira umetoka kwa holding midfielder, aidha awe Kotei au Mkude au whoever, yeye anavyo advance mara nyingi huwa yuko effective. Unajua kwenye kupush team huwa hahitaji kutembea na mpira, huwa lazima uspeed up, lazima uaccelerate, lazima uongeze speed ya mpira. Ni mtu ambaye huwa ana mchango mkubwa sana, kwa hiyo anaisaidia pia hata safu ya ulinzi kusogea. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa sana, sio tu kwenye eneo hilo, pia hata kwenye kupush team. Na mtu kama Haruna Niyonzima kwenye possession amekwenda katika timu ambayo inacheza mpira ambao yeye ndio nature yake. Of course alicheza pale Yanga chini ya Prujim, wakawa wanapiga pasi, lakini hapa Simba kwa sababu nature ya mpira wa Simba ni possession game. Kwa hiyo amekwenda katika timu ambayo inacheza mpira wa asili yake, na hata katika mechi ambazo wamecheza kwa sababu wako midfielders wengi, na katika mechi ya mwisho ambayo alicheza alionekana kuwa na mchango mkubwa, ingawa bado hajaweza kufunga goli, lakini bado uwepo wake umekuwa ukisaidia sana timu kwenye kumiliki mpira. Na katika principles za mpira unajua hakuna universal, kwa sababu kila nchi huwa inakuwa na principles zake. Wako watu ambao wanasema ukitaka kuifunga timu miliki mpira. Wako wa Italiano walikuwa wanasema ukitaka kushinda tengeneza uwezo wa kujilinda. Kwa hiyo hizo ni principles ambazo inategemea unao wachezaji wa aina gani, lakini kwa Simba ni kumiliki mpira. Kwa hiyo kina Haruna Niyonzima ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika umiliki wa mpira. Jonas Mkude of course hakuanza na yeye katika mechi za mwanzo zile hakucheza, na alikuja pia ku prove watu wrong kwamba katika mechi ambayo alipangwa ni miongoni mwa watu ambao waliperform vizuri as if kama alikuwa anacheza katika mechi zote.
Anacheza kila siku.
Kwa hiyo kuwepo kwake Jonas Mkude katika eneo la midfield na weakness ambazo alikuwa anaonekana nazo yupo nazo, anaonekana kuanza kuimprove, kwa sababu moja kati ya weakness iliyokuwa nayo ni ya kupiga too many square passes. Ni kweli principally unapokuwa holding midfielder, jukumu lako la kwanza kwa misingi ya kucheza mpira unatakiwa play wide, yani ucheze pembeni, ndio jukumu lako la msingi la kwanza, kwa sababu pembeni ndio salama. Kwa hiyo yeye alikuwa anacheza kwa principle, lakini kwa sasa hivi nimeona several times amekuwa ana improve kwamba akishika mpira kama kuna sehemu ya kudrive ana drive, na kama kuna option ya kupiga mpira mrefu amekuwa akipiga mpira mrefu, na amekuwa pia akisubiri second ball. Kwa hiyo nafikiri katika kipindi hichi ambacho amekaa kuna vitu vingi sana kajifunza na ameingia in full swing. Ukija kwa Shiza Kichuya, huyu alishathibitisha kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa.
Katika mechi za Simba na Yanga huwezi kuacha katika hizi hivi karibuni, huwezi hata leo katika mechi ya leo utazungumza vitu vingine, lakini pia huwezi kuacha kumzungumza Shiza Kichuya, pamoja na kwamba hajafunga magoli mengi kama ilivyokuwa msimu uliopita, lakini bado mchango wake kwenye pressing wakati timu imepoteza mpira, lakini pia kwenye umiliki wa mpira, na ndio sababu Simba wamekuwa wakimweka upande wa kulia ili anapopata mpira mchango wake mkubwa sana kwenye kupiga pasi au yeye mwenyewe kuweza kuscrew, sio mchango wake wa kupiga cross.
Kwa urefu zaidi.
Of course cross ikitokea it is fine, lakini mara nyingi sana amekuwa amecheza kama holding, I mean kama midfielder, anaingia ndani ili wamiliki mpira kutokana na aina ya mpira wa Simba ambao huwa wanacheza.
Na una uhakika leo hii Kichuya ataendelea kuwa Kichuya yule yule wa mechi kubwa kwa Yanga au
Kwa sababu psychologically yeye mwenyewe anajua kwamba hizi ndio mechi ambazo huwa zinampa kiki. Kwa hiyo psychological boost ina nafasi kubwa sana, na mechi hizi zilishathibitika kwamba mechi za Simba na Yanga technically wachezaji huwa wanakuwa vizuri, tactically wanaweza wakawa vizuri, lakini psychologically ukiwa psychologically unfit, mwenzio psychologically yuko fit, katika mechi hizi huwa inaonekana. Ndio sababu katika ile mechi kwa mfano, mechi ambayo misimu mitatu iliyopita kwamba Yanga wameshinda bao 3-0 kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Simba wakaingiza junior players, wakaingiza kina Ndemla wakati walikuwa very junior, wakaingiza nafikiri kina Mkude, lakini wakafika kwa sababu psychologically walikuwa wameandaliwa.
kina Mkude?
Ni aghlabu ni mara chache sana kuona wachezaji vijana wanaingizwa kwenye mechi ile tena ishafunga goli nyingi, lakini walivyoingizwa kwa sababu walishaandaliwa kisaikolojia, wale vijana wakaenda kupambana na wakaambiwa kwamba hizi ndio mechi za kutengeneza majina. At the end of the day ile mechi iliisha 3-3. Kwa hiyo saikolojia huwa ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo hata Shiza Kichuya hiyo ikitumika kumjenga kisaikolojia huwa inamfanya pambane sana uwanjani na kufanya kitu ambacho yeye anakitaka kukifanya katika mechi kubwa.
Ni kikosi cha Simba. Bado hatujazungumzia forward, tupumzike kidogo kabla ya kuzungumzia kikosi cha Simba katika hatua ile ya ushambuliaji, kwa sababu unafahamu tukiwa katika mechi hizi pia wapo wenzetu waliowekeza hela kwa ajili ya matangazo. Tupate matangazo, tutakuja tutamalizia hiko, lakini na bado kikubwa kingine ambacho tutakimalizia kabla hatujaendelea na amsha amsha za pambano la tani wa jadi, Yanga dhidi ya Simba.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.